Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Juma Lokole yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti huu umbea kwamba bwana Dvoice sasa hivi anatoka kimapenzi na aliyekuwa mchepuko wa Diamond Platnumz Rahima Haruba. Lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba mpaka sasa hivi, sio zamani, mpaka sasa hivi bado Diamond Platnumz bwana anatoka na Rahima. Sasa inakuwaje Dvoice yuko pale hatufahamu. Lakini Juma Lokole anasema Rahima kwa sasa anatoka na Dvoice na mtoto mpaka alibeba ujauzito, lakini kwa bahati mbaya ukatoka. Sasa komenti za watu hapa ni nyingi baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti hii na kusema jamani, huku ni kwa moto sana, Rahima ndiye mama mjengo, ujauzito umetoka, familia Dvoice waambi kitu kwa Rahima. Katoto kakitenga chai kanapiga msamba mbele ya baba mkwe. Umbea unaofuata ni dada yangu wa Masaki aliyekimbiwa na sponsor. Nasema kwamba nina ujumbe wako, kodi utalipaje sasa na hayo madeni vipi ya furniture? Sasa tufahamu ni nani huyu ambaye Juma Lokole anataka kumwanika tena. Huyu anasema kwamba anasema huu ndo muda wake Dvoice wa kunoa chululu. Huyu akaja akasema makubwa. Huyu akaja akasema kwamba alafu si alikuwa anatoka na Diamond huyo binti. Alafu si alikuwa anatoka na Diamond huyo binti. Huyu akaja akasema sio mchoyo, huwa anatoa pasi tu kama alivyompa Konde Wolper. Anasema naye Mondi ni mzuri akitokea pembeni. So huyu hapa anasema eti Diamond yaga sio mchoyo. Yeye anatoa tu pasi kama alivyofanya kwa Wolper. Huyu akaja akasema kwamba hawa wamependezana wote warefu kama mishumaa ya Pasaka, wembamba kama nyuzi za sweta, basi hadi raha. Eti warefu kama mishumaa ya Pasaka, eti wembamba kama nyuzi za sweta. Du. Huyu akaja akasema kwamba hiyo next ni Diva the Boss. So huyu hapa anasema kwamba huyu anayefuata kwenye huo umbea ambaye Juma Lokole anasema kwamba amekimbiwa na sponsor wa Yanga lakini pia ameachiwa madeni. Huyu hapa anasema kwamba huyo ni Diva the Boss. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Juma anataka nilale jamani. Huyu akaja akasema kwamba na yule girlfriend wake aliyezaa naye wameachana. Anasema kwamba msivumilie wanaume jamani, sisterhood. So huyu hapa anasema anauliza vipi kuhusu Dvoice yule girlfriend wake ambaye amezaa naye. Wameachana. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo Rango si ana mwanamke wake na mtoto mdogo au ndio analea. Huyu akaja akasema mifupi ikigusana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba usitu zingue. Anasema huyu demu ni wa Mondi bwana. Huyu akaja akasema kwamba sisi bila Juma jamani hatutoboi.